Huyu mtu ni hatari. Huyu mtu ni hatari.
Ni hatari.
Ili tuweze kupata matokeo, Serhou Guirassy lazima akikanyaga kwenye ardhi za Tanzania tuishi naye mapema, perpendicular deal naye. Tena sasa hivi imekuja kwa wananchi. Sasa itoke iende kwa wananchi, si ndio? Wakabidhiwa kina mzee Mpili. Mzee Mpili uko wapi? Ikwiriri. Fanya jambo lako timu ishinde. Kaduguda uko wapi? Niko Mbande, si ndio? Nenda Kigoma. Tuna bana, unajua sisi tunashinda ugenini. Sasa maulizo ya watu wengi, tunashinda nyumbani, maana mechi yetu ya mwisho ni fainali dhidi ya Guinea. Sasa tumekuwa tunashinda ugenini. Yaani watu wengine wameenda mbali kwamba pengine mechi yetu ingekuwa basi ya mwisho tuchezea ugenini.
Watu waipeleke hata Uganda.
Yaani home advantage watu hawaioni tena, lakini ndio inavyokuwa mashabiki.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao wapendi hamasa kwenye timu ya taifa.
No, mimi nazipenda hamasa sana kwa sababu hamasa zinaleta watu kwa pamoja. Unajua timu ya taifa kwa muda mwingi sana ilikuwa ni ya watu binafsi, sio ya taifa. Yaani unajua timu ilikuwa ni ya watu. Lakini sasa hivi tunamwona Clifford Mario Ndimbo ameifanya timu ya taifa kuipeleka kwa watu kama alivyofanya kina Ahmed Ali, kina Ali Shabani Kamwe. Kwa hiyo timu imekuwa ni ya jumuiya sasa hivi.
Kwa timu ya taifa ni ya watu, sio ya mtu binafsi.
Sasa hivi imekuwa ni ya watu. Tena hii timu sasa, hii timu ya taifa inatakiwa atafutwe mzee Mpili, mzee Kaduguda, mzee Magoma, waongoze wazee wengine, hii timu wakabidhiwe kwenye mechi ya kesho.
Ili
Si timu ya wananchi? Hii timu ya wananchi.
kwa nini umewataja hao wazee, mafundi?
Wazee, Mechi ilikuwa kuchezwa nje ya uwanja hii kaka.
Mafundi hao. Kaduguda anakuambia hawezi kufungwa na Yanga mara tatu.
Yaani hii mechi mimi nakwambia, mwite mzee Kaduguda. Sawa? Sawa? Mwite mzee Magoma, mwite mzee Mpili. Wale wana influence. Sawa? Ni ma influencer wazuri sana. Sio watu watanielewa hapa. Wale wazee ni ma influencer wazuri. Sasa ukichukua wale wazee kwa bana, sasa tuna jambo la kitaifa. Si ndio? Tunatakiwa kufanya sisi tupate matokeo. Hii timu iko mikononi mwenu, si ndio? Saidianeni tufanye kitu. Sisi tuacheni ndani ya uwanja. Nyie fanyeni hamasa, jinsi ma influencer.
Ndio.
Watumie influencer wao tupate matokeo.
Influencer wao. Ila wasiwapo kina Mwijaku.
Mnajua kwenye mpira wapi na wapi brother?
Sawa. Guinea ni mpinzani wa namna gani kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho, siku ya Jumanne?
Unajua Guinea ni timu ya kawaida. Ya kawaida sana kwa sasa, lakini ina maeneo hatari sana. Maeneo hatari, maeneo ambayo ni hatari ni maeneo ya ushambuliaji ambapo yuko Serhou Guirassy. Huyu Guirassy ni striker wa Dortmund ambaye mpaka sasa mechi ya kwanza tulicheza ugenini kule Ivory Coast hakuwepo kwenye timu kwa sababu zake, lakini baada ya kurejea kwenye timu I say amekuwa, ile timu imekuwa ya moto sana. Yaani kuna namna ambavyo inabidi Ibrahim Bacca ashinde jeshini leo, si ndio msimu Jeda yule?
Ndio.
Aende jeshini, Dickson Job arudi Morogoro, si ndio? Alafu atacheza kiungo cha chini pale aishi naye. Nikumbushe fainali moja ya UEFA Champions League kati ya Liverpool na Madrid. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mo Salah Liverpool. Hatari sana wakati huo. Mo sio Salah huyu amekata nywele. Salah yule mwenye nywele nyingi.
Salah Samsoni.
Hatari yule Salah. Alikuwa kabiki kaka. Ana namba nyingi sana za kufunga magoli. Lakini beki wakati wa Real Madrid alikuwa ni Sergio Ramos. Akasema huyu mtu kwa jinsi alivyo na moto, mimi ndo kapteni wa hii timu. Nafanya nini? Akakamata mkono akaweka hapa, akashuka naye chini. Salah bega kwachu nje. Madrid wakachukua kikombe cha UEFA Champions League. Sasa ndiko tufanye nini sasa? Ndio maana nakwambia Bacca arudi jeshini, Job arudi Morogoro. Ndege tu chacha merudi kila. Alafu timu akabidhiwa kina Kaduguda. Yule Guirassy afungi kaka. Mimi nakwambia mtu hatari kwenye ile timu ni Serhou Guirassy. Mpaka sasa michezo mitatu na goli 6. Huyu mtu ni hatari. Huyu mtu ni hatari.
Ni hatari.
Ili tuweze kupata matokeo, Serhou Guirassy lazima akikanyaga kwenye ardhi za Tanzania tuishi naye mapema, perpendicular deal naye. Tena hiyo mechi nafikiri yule Miroshi aende Arusha akashtue vitu alafu aje kwenye game. Hii mechi ni ubaya ubwela kaka. Yaani ule ubaya ubwela wa Simba ndio tuhamisie kwenye mechi ya timu ya taifa. Ndio maana nakwambia hii mechi sasa hivi imekuja kwa wananchi. Sasa itoke iende kwa wananchi, si ndio? Wakabidhiwa kina mzee Mpili. Mzee Mpili uko wapi? Ikwiriri. Fanya jambo lako timu ishinde. Kaduguda uko wapi? Niko Mbande, si ndio? Nenda Kigoma, tunakutumia tiketi. Chapu, kachekache vitu. Magoma uko wapi? Mimi niko zangu sijui Pugu. Pugu, kajiungeni Pugu gani? Kazi mzumbu yao njoo fanye vitu. Yaani wazee nani? Afu sisi mashabiki twende uwanjani. Yaani Wakati tumekabidhi timu wazee, si ndio? Sisi mashabiki tumeujaza ule uwanja. Popa Samatta anasikia kama vile zile shangwe za Wakongo. Unajua sisi tulishinda ile mechi ya Ethiopia kwa sababu gani? Samatta akisikia jukwaa anasikia Samatta ole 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 Samatta. Ah, Samatta anajua kumbe niko nyumbani. Kakamata watu wawili, kapiga kibao.
Akawa anakumbuka vitu vyake.
Umeona kile kibao cha kipiga? Piga kibao kamkuta nani Mzize. Mzize ule mpira asinge ukamata ule, ilikuwa ni fimbo. Piga moja kibao papa. Ikaenda, kapiga smash, kaguza nayo, ngoma ikaweka Faisal akaweka Eda. Faisali inatakiwa apige mashuti sana. Pin Camara anatoka. Ndio golikipa wao wagine. Simuona weakness zake. Golikipa wa Simba ndio golikipa wa Guinea.
Tuna apply tu formula.
Unakuja unamuita Kapombe na Zimbwe si ndio kapteni wake, anambia unataka maisha Simba utaki? Nataka. Sasa sikiliza, toka. Alafu Simba makombola mafaya, Mudathiri haya basi hapo nywele zinamiminika namna hii. Tunapata matokeo kaka. Mimi sioni sababu ya kushindwa kufunga ile mechi.